Ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Na ulipofika wimbo ukaimbwa, wao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti mmoja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nimempenda, nitaoa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu, sijawahi ona upendo kama huu. Upendo, pendo haumo katika maneno, unaoonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, huthibitika wakati wa shida. Oh, huthibitika wakati wa shida. Daima upendo una sura mbili.
Sasa kuna mtu ajitokeze awe MC wa
Wakati wa faraja nani
Amen. Tushangilie tena. Kwa kweli nimeshangazwa sana. Asubuhi nimeamka namwambia Oliva, nimeota mama mchungaji na baba mchungaji wamekuja na keki. Nilipotangazwa hapa nikashangaa. Kwa kweli wamependeza, hawajapendeza? Shangilia kwa ajili yao. Amina, tunawapenda sana, tunawaombea kila lililo jema. Naomba.
Tupite mbele ili tuweze nasi kukumbushia. Amina. Kabla hawajalishana, labda tuseme kama mama ana neno au baba ana neno lolote juu ya wengine na juu ya siku yao hii kwa miaka 12.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona fahari sana kuwa na ninyi kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Tunajisikia vizuri, lakini tunamshukuru Mungu sana. Sio rahisi, lakini kwa uweza wa Mungu tunasimama na kuendelea mbele, na tunatamani watu watakaokula yale yaliyopo kwetu na kuzidi awaendee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amina. Mungu awabariki.
Asante sana couples, kama mpo tuwatambue mke na mume, na maanisha mje mchukue keki. Namuona Mama Lincoln, yani ambao hamna couple, mmevunjika leo ndo mnasema ndoa zimevunjika. Naona couple nyingine hapo, karibuni mbele. Karibuni Mama Lincoln na Baba Lincoln, karibuni mbele. Lakini pia naomba watoto wa wachungaji, familia ya mchungaji wapite mbele. Tunaendelea, tusichukue muda mrefu. Tunaomba karibu baba uchukue kipande hapo kwa ajili ya kumlisha mke wako, tukikumbuka siku yenu. Kwa kuokoa muda, kila mtu anashika kijiti, anashika keki mkononi, kila mmoja ashike keki. Kila mmoja tulioko hapa mbele tushike keki. Then turudi katika eneo letu. Hakuna couples iliyobaki huku. Hata kama huko mume wako hayupo au mke wako yuko mbali, unaweza ukasimama kwa niaba yake, ili mradi umeoa au umeolewa. Amina. Namuona hapa Mr. Mkufi, mke wako uko shika kwa niaba, utakula kwa niaba yake. Nani mwingine ambaye ni mwanandoa hapa? Amina. Wanandoa mlioko huko tayari eh? Haya, sasa kwa upendo mkubwa mtageukana, kila mtu atamlisha mwenzie. Amina. Na naomba familia hapa, baba na mama, tutachukua kwa ajili ya kuwalisha watoto wetu. Amina. Tunanyanyua juu, unatamka neno la upendo likasimame na likathibitike. 1, 2, 3. Ishara ya upendo na kupenda sana mke wangu na kupenda sana mme wangu, tukadumu siku zote. Amen. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kwa raia, COVID inataka ikatishe utamu wa watu hapa, haiwezekani. Amina. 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 Asante sana, tunashukuru, tunafurahi pamoja na baba, tunawaombea kila la heri, maisha tele, maisha marefu yenye baraka. Amina. Basi keki itarudi, kila mmoja mmoja ataonja kwa kipande. Amina. Asante. Na pia tumeahirisha ibada yetu, tunasisitiza kuanza wiki na Bwana kwa ajili ya kesho.